Naomba msali kanuni imani wote. Sali peke yako.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Sifa za kanisa ni zipi?
Sifa za Kanisa Katoliki. Moja, kanisa ni moja la kitume na la kimisionari.
Sifa za kanisa ni zipi?
Sifa za kanisa: moja, takatifu; mbili, Katoliki; tatu, la kimisionari. Sifa za Wakatoliki ni watakatifu, wabatizwa na wamoja.
Sifa za Kanisa Katoliki ni moja, takatifu, Katoliki, la mitume na la kimisionari.
Amen.
La ni la kimisio. Kanisa lilianzishwa na Petro, Paulo au Yohane? Petro, Paulo au Yohane?
Kanisa lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Bikira Maria ni nafsi ya kwanza ya Mungu. Bikira Maria ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Bikira Maria ni nafsi ya pili ya Mungu.
Bikira Maria ni mama wa Yesu.
Ni kweli, ni kweli, lakini boresha zaidi.
Bikira Maria siyo nafsi ya Mungu bali ni mzazi wa Yesu Kristo mwenyewe.
Vema, mnipe sababu nne. Sababu ngapi? Nne. Kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria? Sababu ngapi? Huyu
Tunamwabudu Bikira Maria kwa sababu Bikira Maria ni mama wa Yesu, mama wa mkombozi wetu, na ni mama wa muumba wetu, pia ni mama mtakatifu.
Mama yuko hapa? Mama yupo? Baba yupo? Twende kwa baba. Hapa, baba. Sababu nne kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria.
Wakatoliki hatumwabudu Mama Bikira Maria.
Vema, Wakatoliki hawamwabudu Bikira Maria bali wana mheshimu. Je, sakramenti ziko 12 au 10 kama amri za Mungu? Sikiliza vizuri pale. Sakramenti ziko 12 au 10 kama amri za Mungu. Huyu
Saba:
Zitaje.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, Kitubio, Mpako Mtakatifu wa Wagonjwa, Daraja Takatifu au Upadre, Ndoa Takatifu.
Amesema daraja takatifu. Sakramenti ya daraja ina ngazi 6 au 7? Sakramenti ya daraja inazo ngazi 6 au 7?
Sakramenti haziko saba wala sita.
Sakramenti ya daraja inazo ngazi 6 au 7?
Sakramenti hazina ngazi sita wala saba.
Ngapi ngapi?
Zipo ngazi tatu.
3. Vema, zitaje.
Shemasi, padre na askofu.
Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina jimbo 138.
Lina parokia ngapi?
34, 37. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 138.
Vema. Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani? Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani? Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Benedikti.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Wa kwanza.
Askofu wa kwanza wa Jimbo Kuu la
Askofu mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo la Dar es Salaam ni Askofu Lugajo. Askofu wa kwanza
Askofu mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni Edgar Maranta.
Vema. Ni Edgar Maranta. Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo makuu 30.
Sasa majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo 34.
Sema. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni yapi? Moja. Na uchaji wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, ndio au hapana?
Ndiyo.
Nafsi ya ngapi?
Nafsi ya tatu.
Vema. Je, kuna Mungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja ila nafsi tatu.
Vema. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Hakuna Baba Mtakatifu aliyewahi kuja leo, ila kuna Baba Mtakatifu aliyewahi kuja Tanzania ambaye ni Yohane Paulo wa Pili.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Jibu swali.
Baba Mtakatifu wa kwanza.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa leo anaitwa Yohane Paulo wa Pili.
Hakuna Baba Mtakatifu wa kwanza kuja leo ni Askofu Yuda Tadeo Ruwa'ichi.
Hakuna Baba Mtakatifu aliyekuja leo.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa leo Tanzania ni Papa Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Amepata. Je, katika Injili ya ni nani na nani waliotajwa?
Musa na Eliya.
Katika Injili ya leo walitajwa mitume wawili. Ni nani na nani waliotajwa?
Elisha na Eliya.
Katika Injili ya leo walitaja mitume wawili ambao ni Filipo na Andrea.
Vema. Somo letu la kwanza leo. Somo letu la kwanza leo lilitoka kitabu gani?
Somo la leo limetoka katika kitabu
Somo letu la kwanza.
Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Mfalme.
Kitabu cha Wafalme. Vema. Wafalme wa kwanza au Wafalme wa pili? Wafalme wa pili. Haya. Karibu tutamaliza. Wazazi wa Bikira Maria ni nani na nani? Wazazi wa Bikira Maria ni nani na nani?
Mtakatifu Ana na Mtakatifu Yoakimu.
Vema. Leo isingekuwa Jumapili, kanisa lingeadhimisha sikukuu ya nani? Leo tarehe 25 mwezi wa 7 isingekuwa Jumapili, kanisa lingeadhimisha sikukuu ya mtakatifu yupi? Katekista.
Ingeadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti hana kumbukumbu. Na mimi sina kumbukumbu.
Mwe mnasoma shajara zenu. Ndio.
Mtakatifu Yakobo.
Vema. Mtakatifu Yakobo Mtume, leo ni sikukuu yake. Haya. Leo tunapopata kipaimara tutafanya mambo matatu. Tutawaombea, tutawawekea mikono, tutawapaka mafuta. Je, mtapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni?
Tutapaka mafuta ya wakatekumeni.
Rudia tena.
Krisma takatifu.
Mafuta ya Krisma takatifu. Haya mafuta ya Krisma hutumika katika sakramenti nyingine zipi?
Ubatizo, kipaimara,
Basi.
Daraja takatifu.
Vema. Ubatizo, kipaimara na daraja.
Katika sakramenti ya daraja, shemasi hupakwa mafuta wapi?
Shemasi hupakwa mafuta kichwani.
Paula.
Shemasi hupakwa kwenye kiganja cha mkono wa
Maria.
Shemasi anapaka hapa, anapakwa mafuta.
Maria.
Shemasi anapakwa, anamwagiliwa kichwani.
Kumwagiliwa kichwani.
Shemasi hapakwi mafuta.
Vema. Shemasi hapakwi mafuta. Okay. Ni nani nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya?
Nabii wa mwisho katika Agano la Kale na nabii wa kwanza katika Agano la Kale ni Yohane Mbatizaji.
Nabii wa mwisho katika Agano la Kale ambaye ni nabii wa kwanza katika Agano Jipya ni Yohane Mbatizaji. Wazazi wa Yohane Mbatizaji ni nani na nani?
Wazazi wa Yohana ni Elizabeti na Zakaria.
Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 12.
Vema. Parokia ya Oyster Bay iko katika dekania ipi?
Mtakatifu Petro.
Vema. Kitabu cha Mwanzo, sikiliza vizuri. Kitabu cha Mwanzo katika Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha Mwanzo katika Biblia kinaitwa Mwanzo.